Wanaamini ushirikina kuliko kama wao wanaamini ushirikina, kwa nini wasajili tu waganga watupu wanasajili wachezaji? Wamalize hela ya yule nani Likolombwelo sijui nani.
Ngalombo.
Likangalombo sijui Likangalombo. Anadai hela mpaka leo hajampa. Wampe hela yake acheze mpira.
Alafu kesho Young Africans wana mechi dhidi ya KMC.
Hela wanapeleka kwenye kamati za utendaji za kuloga baada ya kumpa Likalalombo sijui Likalambwelo. Wampe yule Likalalombo sijui Likalambwelo hela yake. Sio hela mnaenda kumpa mganga tu. Kwa sababu wale wanaamini uchawi kuliko chochote. Likalambwelo anadai hela yake, Likolombolo sijui.
Ngalombo.
Mpaka leo kaja Tanzania acheze mpira. Haya anadai hela yake. Mpele hela yake, hela mnaenda kuwapa waganga.
Anasema fitness yake bado dhaifu.
Fitness ya nini? Kaja kasifiwa nyota zote kapewa yeye humo mabegani mpaka bega limepinda. Mchezaji mzuri, winga hatari, winga teleza. Eli Mpanzu wa mpati. Sio hamna winga zaidi ya huyu, winga zaidi ya Messi. Yeye sio nini? Leo fitness yana kweli, huo si uongo. Wao waongope watu hao wa mabondeni, sio Watanzania wapenda mpira. Wale yule Likalalombo anadai hela yake, Likolombwelo sio anadai hela yake. Wampe hela yake, wasiwape waganga, hela wabeza kwa waganga. Na imani zao za ushirikina ndio zilizowafanya watolewe kwenye mashindano ya klabu bingwa mapema. Wanaamini sana kuliko hata pitch pale uwanjani. Simba klabu yetu ya mpira, tunaamini kwamba timu yetu ikiandaliwa vizuri, coach, benchi la ufundi likiwa bora, wachezaji bora, management ya klabu bora na mashabiki bora, basi timu yetu inaenda vizuri. Lakini wale wanaamini sana. Sasa hii mbaya, wataharibikiwa mbele.
Shabani, kesho Young Africans ana mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo wa kwanza mwalimu Hamdi amepoteza pale. Ametoa sare 1-1. Mwenyewe anakuambia hivyo, alitarajia kupata alama 3 lakini imeshindikana. Kesho anacheza mwenye nyumba na mpangaji. Ina maana KMC mwenye nyumba, Young Africans mpangaji. Unamwona mwalimu Hamdi kupata matokeo mechi ya kesho? Maana Simba Sports ipo kileleni kwa pointi 1.
Mimi bwana sio mnafiki. Mimi waga nazungumza tu ukweli. Mimi nawatakia kila la heri KMC ndugu zetu, kwa sababu kwanza manispaa imetutengenezea uwanja wa KMC Complex Kinondoni. Lakini wao ndo watu wa manispaa wana timu yao. Kwa hiyo kwanza namtakia familia yangu KMC Complex kesho apate matokeo au hata sare inshallah. Lakini hao wengine litakalowakuta Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Mimi siombei mema Yanga. Huo ndio ukweli wangu kutoka moyoni. Na hilo nazungumza hata ukinipasua hapa mimi sitaki mema Yanga. Kwa hiyo kesho naitakia tu KMC ishinde na mechi nadhani litakuwa mzuri kwa sababu KMC bado wana hamasa, wametoka kulipiga toto lao juzi, lile toto lao Yanga linaitwa si Black Star. Sasa hivi watakumalizia mtu mzima. Kila laheri timu yetu ya wilaya yetu ya Kinondoni, kwa sababu unapozungumza mpira pesa na Shabani, mimi naishi Kinondoni na tawi langu liko Kinondoni. Kwa hiyo kesho naunga mkono timu ya kwetu Kinondoni KMC inshallah.
Unamwona mwalimu wa Young Africans Hamdi? Mwalimu mpya.
Mwalimu yule mimi sijui CV zake. Na wala CV zake ningekuwa najua naona kama ni mwalimu wa kawaida. Mwalimu huwezi kupigwa daladala na mwalimu ambaye ni mkubwa unaojielewa. Umefika kwenye timu ambayo ilikuita Tanzania, hujawahi kufundisha hata mazoezi. Umepigwa daladala moja umepelekwa kwenye timu nyingine. Wewe unaenda tu huyo mwalimu sasa. Yule mwalimu msimamizi wa mazoezi. So wamemleta yule mwingine msimamizi wa mazoezi. Wamefanya fanya mipango, mwalimu kaanza kudharau ligi yetu. Kaona mbona timu wanaocheza nazo hata kukaba zikabi. Kumbe watu wanafanya samsalova zao za kuzunguka huku na huku. Mwalimu ndio maana akadharau ligi. Lakini si kuna kona beki anafanywa mipango, mpira unapita huku yeye anadondoka huku huku watu wanafunga.
Sijakuelewa Shabani kuzunguka huku.
Mwalimu wake akadharau ligi yetu. Mwalimu yule kama angekuwa anakutana na timu zinacheza kama anavyocheza Simba na timu zingine, yule mwalimu asingesema hii ligi dhaifu. Lakini yule mwalimu alikuwa anaona timu yake anapanga. Wachezaji wa timu pinzani hawakabi wachezaji wake kwa sababu watu tayari washakuwa na mipango yao. Mwalimu kadharau ligi yetu. Mungu kwa kumpiga kibao yule mwalimu. Baada ya kuzungumza neno lile tu, wiki baada ya kutoka nafasi ya 6 si ya ngapi tumekuwa nafasi ya 4 ligi bora. Umeelewa? Lakini kwa sababu yeye timu yake kuna vitu wanafanya, wanapata matokeo, mwalimu akaona mbona hii ligi nyepesi? Kumbe hii ligi hatari. Yule mwalimu kama angekuwa anaangalia mipira ya Simba ndo angejua ligi ngumu. Si kila mechi kazi kazi.
Shabani, hapa una Leonel Ateba Mbida, hapa una Peace Mpumelelo Dube. Kama wewe ni kocha, imagine ni kocha, unaanza na nani?
Ateba Mbida. Ateba Mbida.
Kwani sio Dube?
Ateba Mbida. Katika watu ambao wamesaidia klabu yake kwenda katika hatua ya robo finali shirikisho, Ateba Mbida. Dube kasaidia nini?
Hayo ndio mashindano ya kiume.
Ona kusema Dube sio zaidi
Kasaidia nini kwenye timu yake kwenye mashindano makubwa? Wewe niambie wewe. Zaidi ya kuifunga timu ambayo sasa hivi haielewani, bosi anataka urais wa Kongo Moise Katumbi. Dube kafunga mechi gani nyingine?
ligi kuu.
Ligi kuu ya wapi? Si ndio hiyo beki anapewa huku anapita huku. Hata si ndio watu wakwambia. Kwani mimi ninavyokuambia, nisikize nikwambie kitu. Timu ambazo zote hazina nembo ya GSM na ndo zimempa adhabu Yanga. Azamu hana GSM, kampiga Yanga. Tabora hana nembo ya GSM, amempiga Yanga. JKT Tanzania maafande hawana GSM, kaenda sare na Yanga.
Na mnukuu meneja wa habari wa Azam FC Zaka za Kazi alisema anakucheza mchezo na Niliu na Dodo, na Pamba Jiji, akasema mniombee nacheza timu yenye herufi tatu kwa maana GSM. Alikuwa na maana gani?
Ndo yale tunayosema sisi toka huko nyuma. Haiwezekani mdhamini mmoja wa klabu moja kubwa adhamini vilabu zaidi ya 6. Kuna watu ili neno hawalielewi, ila ili neno liko sehemu tofauti. Kuna watu wanajua labda kununua au kupanga matokeo mpaka utoe hela ili kila mtu aone. Kupanga matokeo au kama kwenda kuhujumu ligi, kuna mambo mengi. Au huo ndo ukweli. Leo angalia timu zote ambazo zina nembo ya GSM zikicheza na hiyo GSM mkubwa inakuwaje? Mtu anatoa pasi ya goli anafunga mwenyewe. Tumeona mechi ya Dodoma Jiji. Sawa. Dodoma beki anachukua, golikipa anachukua mpira anampa mfungaji. Sawa. Tumeona. Sasa hivyo vitu so lazima mwenyewe kama una akili timamu ufikirie tu kwamba hapa kuna mipango. Kwa nini zile timu ambazo hazina hizo nembo zinakuwa hivyo? Alafu hizo timu hizo ambazo zina hiyo logo ndio ya GSM sio ya nini? Akicheza na Simba Lunyasi sasa. Wanafungwa goli moja lakini watu wanatoka uwanjani wanalia. Watu wanapata msiba siku hiyo wanalia. Lakini wakicheza na baba yao GSM mkubwa wanapiga selfie na GSM mkubwa. Mechi imeisha hapo, mtu kachukua gongo 4 au 5 anajipiga selfie pap, wanacheka, wanatabasamu. Lakini akicheza na Lunyas goli moja tu, tena goli moja la Mbinde, mtu anaachina analia.
Mechi gani Shabana wa selfie? Mimi sijaiona hiyo.
Simba na Dodoma Jiji tumewafunga goli moja. Wachezaji wa Dodoma Jiji jezi zote zimechafuka kwa vumbi la kukaba. Mtu anakaba mpaka viatu, mtu anakaba mpaka nywele anakaba. Tumepata goli moja la penalti, Jean Charles Ahoua kaweka. Wamelala, mechi imeisha, wamelala hoi, wanalala, mtu anaenda kuinuliwa hataki, analia. Wamecheza na GSM mkubwa, wamechukua gongo 4, kipa anampa Dube afunge. Mechi imeisha, mdhamini wa timu ya Dodoma Jiji kaingia kwenye vyumba vya timu ambayo ilomfunga 4, kaenda kupiga picha na mchezaji ndani. Wachezaji wa Dodoma Jiji wamepiga selfie na ndugu yao GSM mkubwa, pa wanapiga selfie, wanatabasamu, wanacheka. Kocha wa timu ya Dodoma Jiji alojiwa anasemaje? Walistahili kufungwa. Goli 4 walistahili.
Mecky Maxime.
Kocha wa mpira Tanzania anasema walistahili kufungwa. Hapo mpaka uambiwe kwamba mtu anafanya mipango. Kama wewe una akili timamu, so huyo mweu mwenyewe anajua hapa kitu gani kinafanyika. Huyo chizi mwenyewe anajua kwamba hapa kuna kitu gani. Ndio maana sisi tunalalamika. Hatukatai mtu kubeba ubingwa hata mara 100. Achukue kwa uhalali, sio kwa mipango mipango. Mbona ligi watu wanabeba huko Ulaya? Tunaona Bayern Munich, Ujerumani, Bayern wanabeba miaka karibia 10, lakini kila mtu analizika Bayern anabeba ubingwa wakati tunacheza mpira. Lakini Tanzania kumekuwa na chenga chenga nyingi, watu wanaweka udhamini wa magumashi magumashi, watu wanasaidiana saidiana, mwisho wa siku inakuwa magumashi. Kwa hiyo mimi niseme tukitaka ligi yetu isonge mbele, watu waache ubabaishaji. Sawa bwana. Na niwafundishe tena ndugu zangu hao, ndugu zangu hapo bondeni. Mbona umri wao mkubwa, wale 35 sisi 36. Waache imani za jujumeni.
Na juzi ilikuwa birthday yao imetimiza miaka 90 Young Africa.
Wamefanya siku ya pili baada ya sare ya bila bila kufungana. Kwa hiyo birthday imekuja kufanyika siku ya pili, lakini mimi nirudi kwenye timu yangu pendwa Simba Sports Club. Mechi yetu dhidi ya Dodoma Jiji imekufa, haipo kwa sababu ndugu zetu wamepata ajali. Mwenyezi Mungu hawape afueni waweze kurudi katika majukumu yao. Kila mchezaji ana maisha yake, anapambania maisha yake na anapambania timu yake. Dodoma Jiji bado wako kwenye hali mbaya, lakini niwakumbushe wana Simba wa nchi nzima, Tunaenda kucheza na Namungo tarehe 19. Tuna misimu miwili, mechi 4 dhidi ya Namungo. Tunagawana pointi. Dar es Salaam sare, Ruangwa sare. Dar es Salaam sare, Ruangwa sare. Kila mwana Simba aliyopo kuanzia Dar es Salaam na mikoa mingine ajue mechi ya Namungo ni mechi ya kisasi kwetu, na ni mechi ambayo inahitaji tupambane tupate matokeo. Hatuna familia kwenye mpira zaidi ya mpira wa dakika 90. Kwa sababu kuna watu wanasema oh, Namungo si Majaliwa, si hatuna familia kwenye mpira. Ndio maana mmeona Fountain, bosi wa Fountain inawezekana akawa ni Simba. Kocha wa Fountain kasema yeye jina lake Simba, anatoka akiwa Kenya, anapenda Simba. Mwisho wa siku mechi imeenda sare. Si ndio hivyo? Lakini hata Namungo sio familia yetu nje ya uwanja. Sawa, nje ya nani uwanja familia yetu. Lakini ndani ya pichi kila mtu anataka pointi 3. Nimezungumza hili kwa sababu katika timu ambazo zimechangia tumekosa nafasi au kuchukua ubingwa misimu miwili mfululizo, Namungo yumo. Kwa hiyo Namungo tunamwambia tunakuja Ruangwa tukiwa hatucheki na yoyote. Tunakuja Ruangwa hatucheki na yoyote, tunahitaji pointi 3 kutoka kwao. Udugu na ufamilia kama watu wanavyosema, kama upo kweli, tunaenda kuweka pembeni. Dakika 90 tunahitaji pointi 3. Tukimaliza dakika 90 tutaenda sehemu moja, kama kuna ming'oko, kuna chikandanga, tutaenda kugonga wote. Si ndugu zangu wa kusini, vitu kama hivyo tutaenda kugonga wote. Lakini kwenye dakika 90 na Mungu atatusamehe. Na niwaambie wana Simba wote waweke kumbukumbu hii. Misimu miwili tunagawana nao pointi wale mabwana. Kwa hiyo sio watu wazuri kwetu, lazima twende tukiwa tuko sawa sawa.
Maliza na chochote Shabani.
Chochote niwaambie viongozi wangu wa klabu ya Simba, tunawaamini. Management ya klabu ya Simba tunawaamini. Viongozi wa benchi la ufundi wakiongozwa na mwalimu Fadlu Davids tunawaamini. Wachezaji wa klabu ya Simba tunawaamini na tunawapenda zaidi kwa kile wanachotupa, na sisi tunawapenda zaidi ya wao jinsi wanavyotufikiria. Kila inapoenda Simba tutawapa sapoti, tutajaza uwanja na inshallah kila mechi kwetu itakuwa fainali, lakini matokeo tutapata.